Nilishawahi kukutana na huyu mama mwaka jana kabla huyu binti yake hajajifungua, na nilizungumza naye wakati huo ndo tukio lilikuwa limetokea la binti yake kubakwa na baba yake mzazi. Na binti ana changamoto kidogo ya afya ya akili, hayuko sawa. Kwa hiyo huyu binti alikuwa na tabia ya kumwambia mamake kwamba mama, naenda kwa baba. Sasa mama hakuwa na wasiwasi kwa sababu yule si baba yake mzazi, japo binti yake hayuko sawa kiakili, lakini hakuwa na hofu na baba yake na binti. Kwa hiyo binti alipokuwa akitoka, kumbe akienda kwa baba yake, akifika kule baba yake alikuwa akimbaka mara zote, sio mara moja, sio mara mbili. Baba amekuwa akimfanyia mtoto wake hicho kitendo. Ukumbuke kwamba binti ana shida ya akili kidogo, afya ya akili yake haiko vizuri, kwa sababu huwa anadondoka kifafa, yani huwa anapatwa na hiyo hali. Sasa ndo mpaka mama siku hiyo alivyokuwa anamuona mwanae akirudi nyumbani anakuwa amechoka sana, anakuwa hamuelewi, ndio kutaka kujua kwamba huyu huko kwa babake kwani huwaga kunafanyika nini, mbona akirudi anakuwa amechoka? Ndo alipofuatilia akaenda kulishuhudia tukio kwa macho yake, yaani babake alikuwa anamuingilia mwanae, kaona kabisa kwa kuchungulia dirishani, kwa sababu alimfuata binti yake nyuma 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 mpaka alivyoingia ndani kwa baba yake, akasema ngoja niangalie humo ndani kuna nini. Kwa hiyo alivyochungulia ndo akaona kwamba yule baba anamuingilia mtoto wao. Sasa msikilize huyu mama akiwa anaelezea jinsi siku ya tukio ilivyokuwa, alivyoshuhudia na picha lilivyokwenda.
Nakumbuka ilikuwa siku ya tarehe 4 ambayo binti yangu alikuja aliniambia, mama, yeye nimetoka kwa baba. Nikamwambia ulifuata nini? Akasema nilienda kumsalimia baba. Mamako yupo? Akaniambia mama hayupo. Basi siku ya tarehe 5 ambayo nilikuwa na safari mimi ya kwenda kwa mama mkwe wangu ambaye nimeolewa na mume mwingine. Asubuhi nikamfungia binti, mimi nikaenda shamba kwenda kuangalia mboga mboga. Nilivyorudi kwenye saa 7 nilimfungulia binti yangu, nikamwambia toka hapa nje ule chakula tuoge tuondoke. Kipindi mimi naingia kwenda kukoga, natoka binti sikumkuta pale nilipomwambia kaa hapo. Nikamtafuta huku na kule sikumuona. Nikasema huyu atakuwa ameenda wapi? Kwa sababu hana tabia ile ya kuzurura zurura. Nikasema huyu atakuwa ameenda kule kule aliponiambia babake, akamwambia aende ana kazi na yeye. Kwa kweli niliingia ndani, nilivaa dera langu, kavaa nguo yangu ya ndani, nikavaa kanda mbili zangu, nikaanza kumfuatilia kule kwa baba yake. Nilipofika pale kwa baba yake, nilikuta milango imefungwa mbele na nyuma, hakuna mtu. Nikajiuliza huyu atakuwa yuko wapi? Lakini nilipopapasa macho huku na kule, nikaona ndala za binti yangu ziko pale pembeni. Nikasema kama ndala ziko pembeni, huyu atakuwa yuko humu ndani. Basi wakati bado naendelea kuzunguka, ndio niliposikia sauti ambayo chumbani kwa mzazi mwenzangu. Ndio nilipoamua, nikasikia sauti mtu ndani anaongea, lakini sauti hizo zikiwa mbili.
Ukasikia sauti mtu anaongea au?
Ndio nilipotoka nikakimbia hatua kidogo, nikaenda nikachukua tofali nikaweka kwenye dirisha la mzazi mwenzangu. Nilipofika kwenye dirisha nilipanda. Nilipopanda, nilipochungulia, nilimwona binti yangu akiwa amelazwa kitandani, akiwa hana nguo, baba akiwa kwenye kifua cha mtoto, baba naye akiwa hana nguo. Sikupiga mayowe, sikupiga kelele. Nilitoka, nilikimbia upande wa kushoto kutaka msaada. Nilipiga hodi kwenye hiyo nyumba ya Waarabu, niliwakuta watoto, wakanambia wazazi wao hawapo. Nilitoka, nilirudi upande wa kulia kwa mdada anaitwa, nilipiga hodi naye sikukuta mtu. Nilirudi tena mpaka dirishani kwa mzazi mwenzangu. Nilipofika pale, nilipopanda, mzazi bado anaendelea. Kwa kweli uzalendo ulinishinda. Nilipiga kelele na mayowe. Nilimwambia, kwa nini unamfanyia mwanangu vitendo vichafu? Unajijua wakati wewe ni mwasilika, umeasilika, leo unataka kuniulia mwanangu. Naomba fungua mlango umtoe mwanangu. Nilimwita, aliitika. Nikamwambia mwanangu inuka, usivae nguo, toka hivyo, fungua mlango nije mwanangu. Lakini babake kwa sauti namsikia anamwambia vaa nguo usitoke nje. Basi binti anachukua chupi yake ilikuwa nyeupe, anavaa, namuona, anavaa taiti yake namuona. Baba naye anachukua Kaptula yake anavaa namuona, anavaa suruali yake namuona, anavaa singlendi namuona, akachukua shati kaweka begani. Wanakujia maeneo ya huku sebleni. Nilirudi paka huku sebleni, nilimsikia sauti yake anamwambia nenda chooni ukanawe. Namwambia mwanangu usiende kunawa, nisubiri paka nitakapoingia, usinawe. Anamwambia nenda kanawe. Kwa kweli binti alimuingiza chooni, akamfungia kule chooni. Basi baba alifungua mlango, lakini kabla hajafungua mlango nilikimbia tena mpaka kwa wifi yangu ambaye shangazi wa huyu. Nilienda nilimuita wifi, twende, kimbia, fanya haraka uje. Alafu mimi nikakimbia nikarudi kule kule. Lakini wifi yule hakuweza kufika muda ule ule. Baba wa mtoto akawa amefungua mlango. Niliingia, nilipiga mayowe namuitilia mwanangu. Mwanangu anaitikia chooni. Nilimwambia mwanangu fungua mlango. Anasema ngoja mama ninawe. Usinawe. Lakini kwa sababu kutokana na akili zake, lakini alinawa. Alipotoka kwa kweli sikumtendea haki mwanangu. Nilimpiga, baadaye nikamkumbatia. Nikamwambia mwanangu nakupenda, yote ni huyu baba yako. Kisha pale nikaanza kugombana na baba yake. Mwanangu alikimbia, alirudi tena kule kule chumbani. Lakini kipindi namfuata kule chumbani, nilipita kwenye korido ambalo kuna kabati la vyombo. Babake alinisukuma, nilidondokea kabati, nilikatika kidole, nikakatika kwenye mguu. Lakini nilifaulu kuingia paka kule chumbani, nikamchukua binti yangu. Babake aliingia kule tena, tukaanza kugombana, tukatoka paka sebleni. Kwa kweli katika ugomvi huku na kule tuligombana, viliharibika vitu. Mimi nilitoka tena mbio, ndio wifi yangu alikuwa ameshafika.
Kwani nyumba ziko mbalimbali?
Nyumba hazipo mbali sana, lakini katika hizi nyumba nilizotaka msaada, watu wote walikuwa hawapo kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumamosi, wengine wao wanaenda tu kwenye mashughuli yao. Basi nilipotoka pale mbio baada ya kugombana sana na mzazi mwenzangu, nilikimbia moja kwa moja mpaka kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Mbalamwezi. Nilipofika pale nilipiga hodi, nililia kwa uchungu, nilimwambia baba nilichoona ndani ya macho yangu siamini. Baba yule aliniuliza, kwani umeona nini binti Ali? Nikamwambia nimemkuta mzazi mwenzangu anachomfanyia mwanangu, mimi macho yangu hayaamini. Pale pale kwa kweli sikuweza kuendelea, sikujua kilichoendelea, nilipoteza fahamu. Ilikuwa saa 9 mchana. Nilikuja kushtuka saa 12 ya jioni, nilijikuta nikiwa hospitalini. Basi ilipofika saa 2 nikaruhusiwa. Nilipofika nyumbani nilimchukua binti, tukaondoka kituo cha polisi, tukajielezea, nikapewa PF3 nielekee hospitali Tumbi. Tulimkuta daktari wa kiume, kaingia mwanangu, akamwangalia, akanambia kwamba inaonyesha binti ni hili tendo sio mara moja wala mara mbili, kashakuwa mzoefu, lakini kwa sasa kwa sababu alishakoga. Nilimwambia ndiyo, mwenyewe tumemuuliza, amesema kwa babake alinawa na nyumbani alikoga. Akasema kwa sasa hatuwezi tukamuona mbegu zikiwemo ndani. Basi akasema inabidi tumpime ujauzito, tuangalie kama ana ujauzito na tumpime virusi vya ukimwi. Kweli usiku ule ule alienda mwanangu akapima vipimo, kwa sababu mimi nilikuwa siko sawa, nilikuwa natapika sana kwa ajili ya zile drip. Mwanangu akaenda, majibu alivyorudi wakasema kwamba binti ana ujauzito wa miezi 2. Maambukizi daktari alisema kwamba hana, ila kwa sasa hatuwezi tukajaza kuona kwamba maambukizi hana, kwa sababu tutahitaji tena apime kwa mara nyingine. Moja kwa moja nilichukuliwa nikapelekwa kwenye haki za binadamu ambayo iko pale pale mji mdogo. Wakachukua maelezo, wakanichukua, wakanipeleka mpaka kwa mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo akaamuru kwamba yule kaka akakamatwe. Walivyompigia wakamwambia anatakiwa siku ya Jumanne ajisalimishe mwenyewe kituo cha polisi. Siku ya Jumanne asubuhi niliambiwa nifike kituo cha polisi saa 2. Nilifika na bwana yule alifika, akahojiwa. Bwana yule akakataa. Bwana yule aliwekwa ndani. Mimi nikaambiwa niende nyumbani mpaka siku ya Jumatano. Niliondoka nyumbani na binti yangu. Siku ya Jumatano nilirudi tena kituoni. Nilivyorudi kituoni nikaambiwa wewe nenda nyumbani, huyu atabaki tena hapa kwa Kweli niliondoka nyumbani siku ya Alhamisi ambayo niliambiwa niende kituoni, nilikwenda nikaambiwa tena nirudi nyumbani, nikarudi nyumbani. Jioni nilimwona mtuhumiwa yuko nje, lakini mtuhumiwa dhamana ni haki yake.
Lakini anasema kitu ambacho kimemuumiza zaidi, yule baba yeye ana mke, na wakati anafanya tukio hilo kwa mwanaye, mke wake alikuwa hayupo, kwa sababu yeye huyo mama wa mtoto na huyo baba walishaachana muda mrefu tu, miaka mingi, lakini ni watu ambao wanaishi wote maeneo ya huko huko Kibaha. Sasa mama wa kambo huyo binti aliondoka, na mara nyingi akiondoka, kama binti akienda akimkuta babake ndo anamfanyia hivyo vitendo. Sasa mama wa huyo binti, huyo mama wa kambo aliporudi, alipokuta kwamba vitu vimevunjika mle ndani, na ni kweli mama alivivunja kama unavyomsikia, alivunja kutokana na hasira baada ya kuona kile kitendo, alivunja vitu mle ndani. Kwa hiyo yule mke wa yule baba alienda kushtaki polisi kwamba mke mwenzie ameenda nyumbani kwake kufanya fujo na amevunja vitu vyake, na mama ikabidi akamatwe na polisi.
Siku ya Ijumaa nimekaa majira ya saa 4 kwenda saa 5, nilimwona mjumbe anakuja na barua yake mkononi. Alipofika alisalimia, akasema kwamba tumekuletea barua hii, imetoka kituo cha polisi Mji Mdogo. Nilipofika Mji Mdogo nilimkuta mke, ndio nilimkuta pale kituoni. Nikaambiwa kwamba umekuja kushtakiwa na anasema kwamba umeenda nyumbani kwake bila sababu ya aina yoyote, umevunja vitu vyake. Niliwaambia si kweli, sikuenda nyumbani kwake kuvunja vitu vyake, ila nilikwenda nyumbani kwake kumfuata mwanangu, nilikuta babake anazini na binti. Wakanambia binti, kwa hiyo hii kesi ya kuzini na maharimu mama ni wewe? Nikamwambia ndiyo. Wakasema sawa, wakanichukua maelezo, wakanambia haya, kwa kuanzia sasa wewe ni mtumiwa, ila dhamana yako iko wazi, unatakiwa uchukuliwe dhamana.
Huyo mama yani yeye pamoja na kwamba ameambiwa mume wake alikuwa anafanya hicho kitendo kwa huyo mtoto, lakini wala hata hakujali wala hakuonyesha kusikitika. Yeye alichokuwa anataka alipwe vitu vyake, kwa sababu huyo mama alivyofika hapo alivyovunja, yeye sasa kaingiza masuala kama ya wivu, yani kuona kwamba mke mwenzie labda ameona wivu, sio amekuja kuvunja hivyo au ameenda kufanya fujo nyumbani kwake kwa sababu tu ya wivu, lakini kumbe yeye mama huyu wa mtoto alifanya hivyo kutokana na hasira aliyokuwa nao baada ya kugundua kwamba mume wake anafanya nini, anabaka mtoto wake. Binti amejifungua, Mwenyezi Mungu amemsaidia, amepata mtoto wake wa kiume, mtoto mzuri kweli, ukimuona hivi yani mtoto mzuri, mtoto mwenyewe anacheka muda wote, lakini ndio hivyo mtoto wa baba yake, yani baba amemzalisha mwanaye. Kwa hiyo kikubwa mama anacholalamikia, anaona kwamba kama vile sheria haijafuata mkondo wake kutokana na kesi ya mwanaye. Alipelekwa polisi, sawa yule baba, lakini baadaye aliachiwa, lakini hakuna chochote ambacho kiliendelea kwa upande wa huyu mama. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba hakuna yani jambo lolote gumu ambalo lilichukuliwa, labda sheria ikafanya hivi ikafanya hivi ili yule baba aweze kupata hukumu yake kutokana na alichokifanya, hapo ambapo ushahidi utakuwa umekamilika, lakini ndo hakuna. Kwa hiyo binti kama hivyo amejifungua, mama ndo hivyo analea mtoto pamoja analea na mama mtoto, kwa sababu hawezi kumwacha binti yake, na kama hivyo hayuko sawa. Kwa hiyo mwenyewe anamsaidia kulea huyo mtoto. Huyo baba wa huyo mtoto ambaye ndo babu sijui wa mtoto sio ndo baba nisemeje hapo, hana habari, hajali lolote, na kashamwambia huyo mama kwamba wewe huniwezi. Yani kamwambia huyo mama huyo mtoto kwamba huniwezi, huwezi kufanya chochote. Yani anajiamini kwa asilimia zote kwamba hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo ndo hivyo mama yupo. Kwa mama alikuwa analalamika, roho inamuuma kutokana na kitendo ambacho baba amekifanya cha kumwingilia mwanaye na hatimaye kumpa huo ujauzito.
Na binti amejifungua, ana mtoto wa kiume. Sina msaada wa aina yoyote, ni mama anayejishughulisha, nachoma tu maandazi kilo 2. Leo hii mtoto ana changamoto, natakiwa nimpeleke hospitali kubwa akapate matibabu. Najiuliza haki ya mwanangu itapatikana wapi? Haki ya mtoto itapatikana wapi? Nahangaika huku na kule, sipati msaada wa aina yoyote wala sipati mafanikio ya aina yoyote. Kama Mama Samia unanisikia, nikiwa kama mwanamke ninayepambana, naomba unisikilize kilio changu. Mimi ni mwanamke ambaye nina kilio kizito sana. Nimeleta barua zangu kwenu maofisini, lakini mpaka leo sijapewa majibu ya aina yoyote. Mimi napambana na mtoto, nipambane na mjukuu. Leo huyu mjukuu anaonekana kwamba ana tatizo, sielewi naanzia wapi, sielewi naishia wapi. Mimi nachotaka Mama Samia aliangalie hili swala, Sheria ifuate mkondo wake kwa kitendo alichokifanya huyu baba. Leo ameniachia majukumu, binti yangu amejifungua, lakini mtoto wake ana matatizo. Baba ndio aliyombaka binti yake na ndio alomsababishia kupata huu ujauzito, lakini mpaka leo hakuna msaada aina yoyote wala hakuna sheria iliyotenda haki. Baba ni mfanyakazi wa serikali, halmashauri ya wilaya, ni dereva. Kambaka binti yake mwenyewe ambaye wa kumzaa, na binti akapata ujauzito.
Jamani, wanahusika na sheria pia wakiweza kumsaidia huyu mama, ikiwezekana hii kesi ya mwanaye iweze kufuatiliwa na utekelezaji ufanyike vizuri, ili huyo baba aweze kuchukuliwa hatua za kisheria kama inavyotakikana, akithibitika kweli amefanya hicho kitendo, amekifanya kwa mtoto wake. Yaani kuna vitu vingine binadamu tunavifanya ambavyo Mungu anakataza, vitabu vya dini vinakataza, lakini pia sayansi inakataa. Lakini sisi wanadamu tunakuwa tunayatenda haya mambo ambayo ndio ujue kwamba vitu vingine ni haramu. Yaani mtu kumwingilia mtoto wako, sijui dada yako, kaka yako, ni haramu, ni haramu. Na ndio maana hata sheria pia inakataa. Yaani kisheria tu mkijulikana kwamba nyinyi ni ndugu, alafu mnashiriki hilo tendo la ndoa, ni kosa pia kisheria, hairuhusiwi. Lakini binadamu sisi watu wanafanya. Tujaribu jamani kusema na hisia zetu na matamanio yetu, na hasa wanaume. Nakumbuka kuna issue moja niliwahi sijui kama humu niliwahi kuja nayo. Kuna binti alikuwa amepewa ujauzito na babake, lakini mtu ambaye alisaidia ile kesi ikaenda vizuri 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 mpaka yule baba akahukumiwa miaka 60 jela, maana alikuwa na makosa mawili. Ni mama wa kambo. Sijui kama hili tukio mnalikumbuka vizuri, niliwahi kuwaletea hapa, ambapo baba pia alikuwa akibaka binti yake wa kumzaa. Alikuwa anambaka akimwambia kwamba, alikuwa anamwambia binti yake wakaoge dawa, twende ukaoge dawa. Mara anamwambia binti yake kuna dawa natakiwa nikuwekee huko kwenye sehemu zako za siri, mara sijui kuna dawa hii inatakiwa nifanyeje. Lakini baadaye akawa anamuingilia binti yake, sio mara moja, sio mara mbili tena, alikuwa akimuingilia binti yake. Wakati huo mkewe, yani mama wa kambo huyo mtoto, yani mke wake na huyo baba yupo ndani chumbani amelala, anatoka ananyata, anaenda sitting room, anaenda kumbaka mtoto wake. Na mama wa kambo ndo aliweza kusaidia mahakamani kuhakikisha yule baba, yani alinyoosha ushahidi, hakupindisha hata kidogo, yani alizungumza anachokijua, na kweli yule baba akahukumiwa. Kwanza alihukumiwa miaka 30 kumpa mimba mwanafunzi, akahukumiwa tena miaka 30 ya kumbaka mwanafunzi, kwa sababu binti yake alikuwa ni mdogo anasoma. Kwa hiyo huyo binti alipata ujauzito. Alivyopata ujauzito alijifungua mtoto, na yeye baada ya kujifungua mtoto, mtoto akawa hayuko sawa, yani mtoto akawa hayuko na matatizo ya kichwa, kichwa chake mtoto kikawa kikubwa kinajaa maji. Umeona eh? Yani katoto kakawa yani hayuko vizuri. Na ndio kama huyu mama anavyosema mtoto mwanae aliopewa mimba na babake, pia mtoto wake hayuko vizuri. Na sayansi inasema hivyo. Nakumbuka niliwahi kuzungumza na Dr. Isaac, akasema haiwezekani, yani baba akimpa mimba binti yake wa kumzaa, yani damu yake yeye mwenyewe, lazima mtoto anazaliwa anakuwa na matatizo. Kwa hiyo ndo kama mama hapo alivyomsikia, pia mtoto anakuwa hayuko sawa. Yani sio yule mtoto ambaye anaweza kuwa strong huko kwenye miguu kusimama kuwa vizuri kama watoto wengine. Kwa hiyo nakumbuka na yule naye alizaliwa alikuwa na shida ya kichwa, yani kichwa kinajaa maji sijui nini, lakini yule kule alihukumiwa miaka 60 jela, na mtu ambaye alinyoosha maelezo ushahidi ukakamilika ni mama wa kambo, ambaye alikuwa anaeleza vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatokea mle ndani mwao, maana alikuwa anahisi afu haamini, yani anahisi haamini, kweli babake anaweza akawa anafanya vitu na mwanae, haamini kweli mtoto kwa anaweza kufanya, yani akawa sasa haamini haamini haamini. Ila siku hiyo kama Mungu tu pap, yani live akakuta baba yule anamuingilia mtoto wake. Ndo na yeye alotoka akaenda kumwambia mama yake mtoto kwamba nimemkuta baba yake na fulani anambaka mwanao, mwanao amebakwa. Kwa hiyo katika kufuatilia vizuri kwenda kupima mtoto, kupima hospitali, akakuta ni mjamzito. Kwa hiyo mama Kambo akasema hakuna mtu yoyote ambaye amempa mtoto kwa ujauzito, ni baba yake, nimeshuhudia kwa macho yangu. Na ilikuwa mtoto kama akitoka nje kwenda kucheza na watoto wenzie, nasikia anamkataza, kwani unacheza kwa nje na watu, rudi ndani. Mpaka mama Kambo alikuwa anakataa, wewe mbona unamkataza mwenzie mtoto asicheze na wenzake nje kwa sababu gani? Mtoto akitoka, kwa nini unatoka, unakwenda wapi? Yaani anakuwa mkali baba na binti yake, kumbe anatembea naye.